Zaburi ya 89 mstari wa 19. Mstari wa 19. Anasema hivi: ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Anasema ndipo ulipowaambia wa nini watumishi wako kwa njozi. Njozi ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Njozi ni ndoto. Nasema hivi, ukiona mtu yoyote anadai ana Mungu lakini haotagi ndoto, huyo mtu bado kafungwa, yuko gerezani. Fungulie kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya 2. Yuko gerezani. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Unaweza kuisoma? Ndio. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wa Bwana waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na moshi. Bwana Yesu asifiwe. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu. Haleluya. Unaona sasa eh? Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo, namba moja, unapomwamini unabatizwa, unapobatizwa unajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio roho wa mafunuo, ndio roho wa maono, ndio roho wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikuta mtu anakuambia hivi unaamini na wewe katika ndoto? Kuna watu wana imani kama hizi. Mtu anakuambia unaamini yaani kuna imani ambazo haziaminiki, kuna uchawi duniani. Mtu anakuambia na wewe kabisa una Mungu, unaamini kama kuna wachawi? Unaamini kama kuna uchawi? Watu wa aina hii 100% wanakuwaga amelogwa tayari. Mchawi akikuloga hawezi kukupa akili ya kutambua kuwa umelogwa, ya kutambua kuwa kuna wachawi. Azama kwambia unaamini kuwa kuna uchawi. Sasa siamini kivipi na kati hata wachawi wameandikwa kwenye Biblia? Sisi tumetoka kusoma kitabu cha Daniel pale. Asema yule Nebukadnezar alipoota ndoto, aliita waganga, wachawi, wazihiri, wanajimu, warozi waje jaribu kutafsiri ndoto yake. Wachawi wametajwa, hawajatajwa? Kwa wapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine pia haamini katika ndoto. Unapomwelezea habari ya ndoto anaona kama wewe bonge la mpagani, unaotaje mandoto? Ndoto ni nini? Hajui ndoto kuwa ni lango. Ndoto ndio lango linaloruhusu wewe ubarikiwe ama usibarikiwe. Baraka yoyote ya mtu unayeona yuko naye leo inapitia rohoni kwanza, kwenye ndoto, kwenye lango la ndoto. Lango lile likivamiwa, huwezi kuwa na baraka. Lile lango likivamiwa, huwezi kuwa na baraka. Fuatilia watu ambao hawataki kitu.
Maisha yao yalivyokaakaa, watu ambao hawataki kitu au wanaotaga mandoto ya ajabu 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 ajabu, maisha yao yalivyokaa, utachoka. Huwezi kuta maisha yamenyooka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuombea lango lako la ndoto. Ombea hilo lango la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ombea lango la ndoto. Ombea lango la ndoto. Natamani ufike mahali, natamani ufike mahali. Watu wengi wamesahau kufundisha kitu kuhusu ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaota ndoto kila siku yuko shule, anaota ndoto kila siku yuko shule. Na alishamaliza shule miaka mingi, lakini anaota ndoto yuko shuleni au darasani, anafanya mtihani au anaandika, anafanya mtihani unaonekana mgumu sana ule mtihani, anaota ndoto ya namna hiyo, halafu anachukulia kawaida. Hii ndoto ni mbaya kuliko ndoto nyingine mbaya, ina tafsiri yake ya kurudishwa nyuma, yaani hutawahi fanikiwa wewe, ina ujumbe wa kurudisha nyuma, yaani wewe utabaki tu kurudi rudi nyuma, utakuwa unapambana, karibu unafanikiwa, unarudi nyuma, unapambana unapambana. Kama una ndoto labda ya unatamani kuanzisha biashara mahali, unatafuta mtaji, upo kwenye process ya kutafuta mtaji, unajituma, unapata tu mtaji, linainuka jambo jingine ambalo alikuwepo, aidha ugonjwa, unapata matatizo, ile hela yote inaenda kwenye matatizo. Ndio tafsiri ya ndoto. Unaota ndoto uko shuleni. Mtu anaota ndoto kama hii anachukulia kawaida tu, kawaida tu, ndoto tu kama ndoto. Kumbe ni ujumbe Mungu alikuwa anakupa. Kuna roho mwanangu unawindwa nayo ya kurudishwa nyuma. Simama, kemea hiyo roho, ombea hiyo lango la ndoto lisivamiwe na vitu vya ajabu. Mtu anaota ndoto yuko porini peke yake, porini peke yake. Ndoto anaota yuko porini peke yake. Jua tafsiri yake ikoje? Maana yake ni roho ya kufilisika na kutengwa na jamii, kutengwa na watu, unabaki mwenyewe. Ujumbe, ndoto huwa ni taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ndoto haiwagi taarifa. Ndoto huwa ni taarifa. Roho ya kufilisika na kutengwa na jamii. Unaota ndoto uko porini, au unaota ndoto unavuka maji, mto au kwenye bwawa, maji marefu karibu na zama, unaita mtu kukupa msaada umuoni. Hii ndoto maana yake ni jaribu linakuja mbele yako zito. Sasa Yesu anasema nini kwa habari ya majaribu? Siku ile akiwa mlimani na wanafunzi wake ule usiku wameenda kuomba, aliwaambia hivi, kesheni muombe msije mkafanya nini? Mkaingia majaribuni. Kumbe kuomba kwako kutakufanya usiingie majaribuni. Kuna majaribu mengine yanazuiliwa na maombi na nguvu ya maombi. Ndio maana nikakwambia ndoto na maombi ni kitu kimoja. Ukitoa maombi kwenye ndoto kopo, shetani anaweza kukutumia vyovyote anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo naota ndoto unavuka maji. Maji kibibilia, maji kibibilia yanasimama kama jaribu. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 43 mstari wa 2 anasema upitapo katika mito ya maji mengi haitakugharikisha, na katika moto hautateketea. Yaani moto na maji yanasimama kama jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majaribu yanakuja mazito kama maji. Maji ni mazito kwa asiyejua kuogelea. Unaelewa? Mazito kwa asiyejua kuogelea. Unaota ndoto, unaota ndoto. Ndoto nyingine mbaya ya ajabu ya kukemea. Ipi? Nikumbushe kidogo. Unaota ndoto unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa na ng'ombe. Mtu anaota ndoto anafukuzwa na ng'ombe. Ndoto hii Ina maana mbaya, unafuatiliwa na miungu ya mababu zako. Miungu haitaki uendelee, uende mahali popote. Au ulikuwa unaenda mbele, ulikuwa unaenda hivi, alafu ghafla ukakutana na ng'ombe akaanza kukufukuza, ukagairi ulikokuwa unaelekea, ukawa unarudi nyuma. Manake hii ni taarifa, mamiungu hayataki uendelee mbele, hayataki uendelee kiuchumi, uendelee kihuduma, uendelee kwa jambo lolote lililo la faida kwenye maisha yako. Mamiungu yanakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kukemea. Unaota ndoto ni mchungaji unachunga ng'ombe, ng'ombe bado ni mbaya. Umepewa kuwa kuna nafasi umepewa kwenye na miungu ya kwenu. Unawaita, unajuaga wanaitwaje? Machifu. Unawajua? Kuna nafasi ya kichifu umepewa bila wewe kujua. Machifu ni watu ambao wanakalia vitu vya kibiti, vya kiongozi, vya kimizimu. Unanielewa? Ndoto ya kukataa hiyo mbaya. Sasa watu wengi unaweza ukajiuliza, kwani najuaje tafsiri ya ndoto? Ukidumu kwenye maombi unajua kila kitu. Ukidumu kwenye maombi, ukawa mtu wa maombi, unajua kila kitu. Biblia inasema hivi, walio wa rohoni huyatambua yote, isipokuwa wao hawatambuliwi na mtu. Huyatambua yote yote. Unaota ndoto, yani yule unaamka tu kwenye kuota ile ndoto, unaamka ukiwa unajua na maana yake. Na haikuchukui muda kusema bwana, ngoja nikaombe hivi, niombe hivi na hivi, nijue tafsiri ya ndoto hii ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na ndoto ambayo huijuagi maana yake. Hao wanaokufukuza nyuma wanaonekana wana madhara na wewe, yani wana hasira na wewe, wanataka kukumaliza. Ndoto hii kama nilivyosema imegawanyika mafungu mawili. Ukiota unafukuzwa na kitu kibaya au watu wabaya, alafu umepaa, tafsiri yake unapewa msaada na Mungu wa kuwakimbia. Ila ukiota ndoto unapaa bila anayekufukuza, ndoto hii ina maana ya unatumiwa na mashetani, wachawi ama majini yanakutumia. Ndoto unapaa bila anayekufukuza, yaani hakuna anayekufukuza, lakini unaota ndoto unapaa. Unaota ndoto unapaa. Ukiota ndoto jeneza liko angani, yaani unaliona jeneza liko angani, anaenda kufa rais wa nchi, rais wa nchi anaenda kufa, au mtu mwenye cheo kikubwa duniani anaenda kufa. Ukiota ndoto uko msibani, lakini aliyekufa umuone, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni wewe ambaye ndio umekufa. Roho ya mauti inakutafuta. Kwani nikuulize swali, aliyekufa huwa anajiona kuwa amekufa? Huwa anaona waombolezaji? Lakini unaota ndoto uko msibani, watu wanalia, wewe ulii. Watu wanalia, wewe ulii. Naona watu wanalia, wewe ulii. Alafu aliyekufa umuone ni wewe. Ni roho ya mauti inakutafuta, kuwinda. Au unaota ndoto unaona jeneza lile, lakini kwenye jeneza ukichungulia huoni mtu, ni wewe. Wewe unaota ndoto unaona kaburi, kaburi liko wazi, halina mtu ndani, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni ndoto za kukemea. Unaweza kusema mbona niliota hiyo ndoto ni muda mrefu sana, lakini sijafa mpaka leo. Ina maana hizi kuna kifo za aina, vifo vya namna hizi. Unaweza kufa kiuchumi, lango lako la uchumi linakufa, au unakufa kama ulikuwa umeokoka, unakufa kiroho.
Kuna viwango vizuri sana vya kiroho, unashangaa vile viwango vinashuka, vinashuka kabisa. Unaanza kuwa mapooza, yani watu wanaomba wanapiga miayo, ibada inaendelea, mtu kashakoroma kitambo, shakufa. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna mafanikio, ukigusa kitu tu kinafanikiwa, ukigusa tu, yani kama ni biashara zinaenda, ghafla unashangaa biashara haziendi, hakuna wateja, hakuna faida, lango la uchumi limekufa. Kuna ingine nimeisahau, ndoto zinazosumbua watu. Unaota ndoto, unaota ndoto hii na kwa faida ya wengine pia. Ukiota ndoto panya anatoka nje, hii tafsiri inakuwa inawahusu wanaume. Panya anatoka nje ya nyumba, maana yake ni mke wako anakuwa na kusaliti. Ukiota ndoto kizingiti cha mlango kimeanguka, unajua kizingiti ile pale kimeanguka, maana yake huyo kama ni mwanaume anaachwa na mke wake, siku sio nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaachwa na mke wake siku sio nyingi, kizingiti cha mlango kimeanguka. Haleluya. Ukiota ndoto nyoka mweusi, nyoka mweusi yupo mazingira ya nyumbani au ndani ya nyumba, maanake kwenye ile nyumba mna adui mbaya wa siri ambaye hamjui. Adui kwenye ile nyumba, kwenye ile nyumba mna adui mbaya wa siri hamjui. Omba sana Mungu akuondolee adui. Nyoka mweusi ni adui mbaya, ana nguvu. Yaani nyoka mweusi ni adui mwenye nguvu. Ukiota ndoto nyoka mweupe, nyoka mweupe, si unajua kale weupe? Nyoka mweupe ni adui ambaye hana nguvu kwako, adui ambaye hana nguvu sana kwako, unamshinda na dalili zote za kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka, ukiota nyoka wengi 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 wengi, mara unaona nyoka wengi wengi, una maadui wengi, unao maadui wengi. Omba sana. Yes, hii ni alama ya ushindi. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 19 ina majibu ya ndoto hii. Anasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawajibu akawaambia, angalieni, nilimuona shetani kutoka juu akianguka kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui mwovu. Hao nyoka wanaotajwa pale ni maadui. Ukiota unawakanyaga wale nyoka, umepewa mamlaka ya kuwakanyaga wale maadui, hawatakuwa na nguvu na wewe. Ila ukimkanyaga kakudhuru, akakuuma, hapo jipange na nguvu ya kushindana na mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kama hicho. Ndoto nyingine ipi? Ukiota ndoto unavalishwa pete, hata kama ni na mtu unayemjua, unavalishwa pete, hata kama ni mume wako anakuvalisha pete ndoa kwenye ndoto. Hiyo ndoto ni mbaya, ni ya kukemea ukiamka. Ni ndoa za mizimu, unafungishwa ndoa kuzimu. Utashangaa baada ya kuota ndoto kama hiyo, siku chache baada ya ndoto hiyo usipoikemea, utatokea kumchukia sana mume wako, utamchukia, utamchukia kweli kweli. Kwa nini? Kuna ndoa nyingine tayari imeshaunganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna ndoa nyingine tayari imeshaunganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiota unaona siku zako kwenye ndoto, hiyo nayo ni mbaya ya kukemea. Ni sawa, hiyo tafsiri yake haiendi mbali na tafsiri ya mtu anaota anajifungua. Anaota ndoto mtu anajifungua, manake wewe una shambulio kwenye eneo lako la uzazi, unashambuliwa kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashambuliwa kichawi. Kwa mfano, ndoto unaota mtu umejifungua, au unaota ndoto unanyonyesha, manake wewe kizazi chako kilishawekwa alama. Kama ni watoto watakaotoka kwenye tumbo lako watakuwa si wale wanaoonekana kwa macho haya. Utakuwa unazalishwa na mashetani, mamiungu, mashetani, majini. Unaanza kuona, unaota. Baada ya kuota ndoto kama hiyo, nyingine inapelekeaga naanza kuota ndoto, anaona mwanaume anakuja kumuingilia, anashiriki naye tendo la ndoa kwenye ndoto. Manake ni yule aliyetoka kuzimu. Hata kama ni mume wako, ukiota ndoto mwanaume anakuja kulala na wewe, hata kama ni mume wako, sio mume wako, ni jini amevaa sura ya mume wako. Ndio maana kemea kabla ya kugusa hata mkono. Amka, kemea ndoto kama hiyo. Hata kwa wanaume wapo wanasumbuliwa na ndoto kama hiyo. Anaota ndoto mwanamke anakuja anashiriki naye tendo la ndoa. Hii ina maana mbaya, tafsiri yake ni mbaya, ameozeshwa. Ndio maana utakuta vijana wengi hawataki kuoa, lakini ndoto kama ile imefuliza kwake. Akilala tu, yaleta kisinzia, mwanamke anatokea anazini naye, mwanamke anatokea anazini naye. Ukimgusia masuala ya kuoa, anaweza hata kukutukana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto kama hizo ni kukemea. Mmoja nikutana naye aliwahi kuota ndoto kama hiyo, akaja akapata neema, akaolewa na mwanaume. Alipoolewa ile siku anaolewa, alivalishwa pete, pete ya kawaida ya ndoa. Lakini alipovalishwa ile pete, wiki haikuisha, kile kidole cha pete kikaa kinavimba, kinavimba kabisa, pete inabana, akivua kidole kizima. Sio labda ile pete imebana, akiivalisha hivi inaenda yenyewe. Akikaa tu siku hiyo, asubuhi mpaka akiamka kidole kimevimba, pete akitoa kidole kinakuwa sawa. Nafikiri kwa nini? Kuna pete ilishavalishwa kabla ya ile, alishavalishwa pete kwenye ulimwengu wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukemea ndoto kama hiyo. Unaota ndoto huko makaburini, ndoto huko makaburini, au unaota ndoto unaongea na mtu aliyekufa, unapiga stori na mtu aliyekufa. Kuna watu wamezoea kuota ndoto kama hizo. Anaota ndoto, nilimwona bibi kabisa, nilikuwa naongea naye, nilimwona babu. Wanakudai, wanataka na wewe uende mahali walipo. Haleluya. Wanakutaka. Kama ni misukule wamewekwa mahali, wameanza kudai. Misukule huwa ina haki ya kudai, inamwambia yale watu wa Bwana, lete na fulani, nataka nikae naye, nilikuwa nampenda sana, lete na yeye. Na wanakuja wanafanya mipango, wanakutoa kama alivyomtoa yeye, na kupeleka karibu na yeye. Kwa hiyo ni ndoto za kukemea zile. Mwingine akiota ndoto ameona kimbunga kinamrushia mchanga hivi, anakemea sana ndoto hiyo. Ndio sio ndoto ya kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Kimbunga kinakurushia mchanga, tafsiri yake ni roho ya utajiri inakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tukae muda huu mwabudu Mungu. Nilikuahidi mapema tutakuwa tumeshamaliza leo. Mwabudu Mungu alafu tuombe.
Ingine utaniambia ilikuwaje, takupambana. Fuatilia ndoto zako, fuatilia ndoto zako. Yesu ni Bwana. Aha. Yeah. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana. Sema imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Rabashama imo Baba nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana. Yeah, umo uweza, weza, weza wa ajabu damuni mwa Yesu. Umo uweza, weza, weza wa ajabu damuni mwa mwana kondoo. Sema umo uweza, uweza, weza, weza wa ajabu damuni mwa Yesu. Yeah, umo weza, weza, weza wa ajabu damuni mwa mwana kondoo. Yeah, imo mamlaka, mamlaka, mamlaka ya ajabu damuni mwa Yesu. Iko mamlaka, mamlaka, mamlaka ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Iko mamlaka, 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 mamlaka ya ajabu damuni mwa Yesu. Baba, iko mamlaka, mamlaka, mamlaka ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Mwambie Mungu, mwambie Mungu nakusihi kwa ajili ya malango yangu yote. Baba yetu mwema, ketie mahali pa juu Bwana, nasema asante Mungu kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya saa hii tena. Mungu wa Ibrahimu ni wewe, Mungu wa Isaka ni wewe. Baba, umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza hata saa hii.
Tunapoenda kuhitimisha, Mungu wa rehema, tunanyenyekea mbele zako. Sisi watoto wako Bwana, tunayo mambo ambayo bila wewe hatutaweza, bila msaada wako hatutaweza. Ingilia kati Bwana, maisha yetu Bwana, onekana mfalme, onekana ukitetea, tetea malango yetu, tetea malango yetu, malango ya ndoto, maana umesema katika Isaya sura ya 60 na mstari wa 11, nayo malango yako yote yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa wapate kuletea utajiri, wakiongozwa pamoja na wafalme wao. Mandarabasia yandorobosekete garamaya rabo shama. Baba, malango yetu yafunguke, malango ya ndoto, malango ya ndoto yasivamiwe, yasivamiwe na adui, yasivamiwe na adui, yasivamiwe na adui, yaachiliwe Bwana, yaliyotekwa, yaliyoshikiliwa, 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 yaachiliwe Bwana, yaachiliwe Bwana, yaachiliwe Bwana, yaachiliwe Bwana, yaachiliwe Bwana, yaachiliwe Bwana, yaachiliwe Bwana. Randa rabasia rado shama eba papa eba masike, kwa jina la Yesu. Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, tembea, tembea Bwana, tembea mfalme wa amani, tembea mfalme wa amani, tembea mfalme wa amani, tembea mfalme wa amani, tembea, tembea Bwana, haribu namna zote na adui shetani anazoziinua kupigana nasi kwa namna yoyote. Haribu, haribu madhabahu ya giza inayoinuka kwenye malango yetu ya ndoto. Piga Bwana kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya kichawi.